Kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani, niko na mzee Msumi, mmoja wa wazee wa Young Africans, atoe maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia maandalizi mazima ya usajili, pre-season na michezo ya kirafiki ambayo Yanga kwa mbele yao, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika ngao ya jamii ambayo tarehe 8 ama tarehe 9 watacheza na watani wao wa jadi Simba Sports Club kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Vurugu zimekuwa nyingi siku mbili hizi, kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi, fujo ni nyingi. Wanachama wa Yanga wako kwenye taharuki kubwa kutaka kufahamu nini kinachoendelea. Ni kweli Hersi Engineer Saidi Ali atakuwa kwenye kiti ama ataachia nafasi hiyo kama ambavyo mzee Magoma anavyozungumza kwenye pitia mitandao ya kijamii? Mzee Msumi, heshima yako.
Baheri.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona mmefanya usajili wa kishindo.
Usajili kwetu ni jambo la kawaida. Hatusemi kishindo, kwa sababu mtu yote mwenye kujitambua, hata wewe ni kijana unaamua leo nataka kukula chakula hiki, kesho nitakula hiki, maisha yangu yako hivi. Hiyo ni moja mipango endelevu ya klabu hii. Labda tuende kwenye hoja ya msingi.
Hoja msingi ni hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mzee Magoma. Ametoa vifungu vya sheria, amezungumza leo kusema katiba ya Yanga ya mwaka 2020 haitambuliki na Rita. Katiba ambayo inatambulika na Rita ni katiba mwaka 2021. Na katiba hiyo ya mwaka 2020 ambayo imemweka Engineer Hersi madarakani haitambuliki Rita. Hii imekaaje? Katiba Yanga inazungumziaje juu ya uongozi?
Hilo nilijua watakuja huko. Labda niwasaidie. Yeye alosema kwanza hatambui. Katiba yeye mwenyewe haitambui. Sasa labda mimi nianze na mwanzo wa klabu hii kuwa na katiba na mpaka tulipofikia hapa. Alafu nyinyi mtapata upeo mkubwa. Katiba ya kwanza ya Yanga 1968. Tunaelewana? Lakini katiba hii ukomo wake ulishia 1992, tulibadilisha katiba. Tunakuja tena katiba 1992 imeishia ukomo wake 2010 chini ya mwenyekiti wa Madega tukabadilisha katiba. Sawa eh? Na katiba hii ya 2010 ukomo wake ndio umeishia hapo anaposema yeye. Lakini ieleweke, hakuna katiba inaweza kufanya kazi kabla taasisi husika hawajaisajili. Msajili wa kwanza wa vilabu sasa hivi kwa matakwa ya sisi vilabu vinavyocheza ligi hii ya Premier ni wanachama wa TFF. Kwa maana hiyo basi tutapoanza proposal yetu ya katiba tutapeleka TFF. Baada ya hapo tutapeleka kwa msajili. Kwanza ieleweke kuna msajili msaidizi ambaye ndio afisa utamaduni. Ni moja shughuli ya kusimamia katiba. Lakini kama itoshi kuna msajili mkuu yuko chini ya wizara. Sawa eh? Ikipita misingi yote hiyo bado tena BMT watahusika. Kwa sababu BMT ni chombo chenye nguvu kwa matakwa ya kisheria. Namba 12 1967 68 inaongezwa vipengele. Kwa maana huwezi kufanya jambo lolote kabla haijasajiliwa. Pale kwenye mkutano mkuu unapopitisha kama klabu pale, lakini haitaanza kazi. Lazima iende kwenye vyombo husika ili ndiyo katiba ile ifanye kazi. Sawa eh? Na uongozi huu umechaguliwa kwa kufuata matakwa ya katiba. Kwanza ileweke, katiba 2010 tulikuwa tunachagua watu 10. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe 8. Sawa eh? Mabadiliko haya tunachagua viongozi 7. Rais, makamu wa rais na wajumbe 5. Sawa eh? Katiba 2010 ilikuwa inatoa mamlaka kwa mwenyekiti wa kushirikiana na kamati yake achague wajumbe 3 ili wafikie 13. Katiba hii inatoa nafasi za uteuzi ni 2. Kwa maana hata ukiangalia sasa pale Yanga unaona kwamba ina watu 8, si ndio? Ina maana pale katika wale mjumbe mteuliwa ni mmoja tu, yule pale Kinga. Kwa hiyo mtu anapotoka mtu anasema katiba hii sio sahihi, ni upotoshaji ambao hauna sifa, hauna maana na usitupotezee wakati. Na niliamua leo niseme na nyinyi vyombo tafuta kuweka wazi hili jambo ili mlielewe kwa kina, kwa ufasaha kwamba haya yanayosemwa sio kweli. Uongozi upo kwa matakwa ya katiba na kwa taratibu za kisheria. Lakini najua Magoma kama Magoma sio yeye tu, kuna watu wanampelekesha.
Wakina nani?
Wako nyuma panzia, lakini itapofikia wakati tutawasema.
Unaamini wana Yanga wao au watu wengine?
Siku zote adui ya mti ni mti.
Sawa eh? Na kwa nini mimi nimekuja kuzichambua katiba? Mimi ni miongoni mwa mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba. Unaelewa eh? Kwa hiyo katiba naifahamu kwa kina, hii hapa hii. Sio nasema tu hii hapa. Hapa ndo tunaikabidhi hapa kwa Mshindo Msolwa. Baada hapa tukaipeleka kwenye mkutano mkuu. Baada ya mkutano mkuu ikaenda kwenye vyombo vya serikali, ndio katiba hii ikaanza kufanya kazi. Si watu wanahadisia tu. Lakini kama itoshi, niwaambie wana Yanga wasitutoe mchezoni. Yanga tunafikiria vitu vingi vya kufanya wakati huu. Yanga inahitaji mafanikio na maendeleo. Yanga haihitaji propaganda, hazitatusaidia. Kwa hiyo mtu anapojitokeza awe na hoja za msingi. Swala la kesi siwezi nikaliingilia sana, lakini bado ninakuwa na mashaka. Kwa sababu gani? Hawa wanaotajwa si wanachama wa Yanga. Sasa hii kesi imekuwa kesi aina gani? Magoma si mwanachama wa Yanga. Kwa sababu kila tunapobadilisha katiba tunabadilisha na kadi. Sawa eh? Ili wanachama wako waendane na katiba. Nitarudi kwenye katiba. Katiba ya 2010 ada kwa mwaka ilikuwa 12,000. Sasa hivi ada ya wanachama Yanga ina 24,000. Yaani mwanzo ilikuwa shilingi 1 kwa mwezi, sasa shilingi 2,000 kwa mwezi. Ili iendane kwanza wewe na kadi. Kiongozi wa tawi la Makuti yule pale, lakini kwenye tawi lake hayupo. Juma Magoma kwenye tawi la Makuti hayupo. Na sio kwa kujua mwenyekiti wake yule pale, hapana. Hata ukienda ndani, kwa sababu wanachama wa Yanga wote wako kule.
Details.
Ehe, hayupo.
Electronic, mambo ya kisasa.
Sasa haya mambo haya ndio watu wanapata taharuki. Kwa niwaambie wana Yanga wasiwe na shaka na hili. Klabu hii iko salama na itaendelea kuwa salama. Alafu pili, utaratibu wa kesi kwa taasisi au kwa serikali. Unapotaka kumshtaki kiongozi wa serikali, lazima umshtaki. Mshtaki wa kwanza ni mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo unaweza kumburuza waziri, si awe mkuu wa mkoa au DC. Klabu ya Yanga ina bodi ya wadhamini na wapo kwa matakwa ya katiba, sawa. Kwa hiyo ilistahili kwanza, mtu wa kwanza kupelekwa mahakamani ni bodi ya wadhamini, na bodi ya wadhamini iliyokuwepo hapa iko chini ya sio Mama Karume, George Mkuchika.
Mama Karume.
Sasa labda tuiongelee hiyo, unasema Mama Karume. Hapa bodi ya mwisho ya udhamini ilikuwa ya miezi mitatu, 2014. Naomba shika hapo.
Nataka nikuongezea hapa.
Ilikuwa Aprili Julai, nisikize vizuri sasa. Nadhani hiyo ndio Magoma anaosema hiyo. Sawa bwana. Lita hao sisi kwa tunahoji kwa nini Yanga inataka iondoke mikononi. Lakini tushtaki tukataka kujua uhalali wa bodi ipo. Yakatolewa majibu kwamba Yanga ina bodi ya udhamini ya miezi mitatu, Aprili Julai 2014. Kwa maana mwezi wa 4 mwisho mwezi wa 7. Lakini kama itoshi, tuliandikia tena Rita, na kwa bahati nzuri naye jemedali wangu. Na sisi kipindi tulikuwa tukipiga barua na kama rais apate marehemu John Pombe Magufuli. Rita ilijibu kwa jina langu. Wakasema katika miongoni taasisi inataka kufutwa ni klabu ya Yanga. Na yasema hayo kwenye mkutano tukiwa na waziri Harrison Mwakyembe. Sawa, viongozi wa Yanga wakiwepo. Watu wanapambania hili. Kwa ndio maana baada hapo hii ndio bodi sahihi halali ya udhamini. Na kipindi kile bodi ya udhamini ilikuwa inakaa miaka miwili. Naomba tuelewane. Kwa katiba hii bodi ya udhamini inakaa miaka 5. Sasa ile bodi wao waliweka ya kubebana mpaka rafiki yangu mimi alikuwemo, alikuwa ndo mjumbe wa bodi, Jaji Mkwawa. Nilimwambia wewe jaji Afrika Mashariki na Kati wanakudanganya. Yeye kaambia leo umekuweka. Ndio hiyo bodi wanaongelea Magoma wakati ilikuwa haipo. Yeye kama alikuwa na nia sasa, kwa nini asishtaki bodi halali ya Yanga? Lakini kusonde sana kwa sababu Yanga ina mwanasheria hii kipande chake Simon. Lakini nasema hata inawezekana kwamba huyu hakimu naye alipotoka. Ilitaka kwanza ajiridhishe. Sio mtu anapokuja tu mradi ana kadi. Kadi ya Yanga ina sifa zake, inakwenda na katiba yake. Moja ya sifa kwanza, kadi hai.
Maana anainalipa.
Kwa sababu kusema kadi mimi nitaleta rundo la kadi hapa. Na kadi tulikuwa na ada, nilipa ada shilingi 10, shilingi 20, shilingi 84 mpaka leo kwa mwaka na hapa 24,000. Kwa sababu nimechukua kadi ya Yanga 1971. Leo 2024, miaka 53 tuko ndani ya klabu. Tunajua. Tuwaambie hao wanaojificha nyuma ya pazia wajitokeze. Na uongozi ni njia nyembamba, sio lazima uongoze wewe. Kama wewe una mapenzi na Yanga, shirikiana na lokuwepo atuongoze. Leo hii hata mtoto mdogo hahitaji kuuliza swali jinsi ilivyo Yanga.
Watu wa Yanga sherehe zao mwanzo zilikuwa 4 zikawa mpaka 8. Lakini zote zimepanguka. Yanga watu wanahitaji vitu viwili sasa hivi. Moja, maendeleo ya mpira wenyewe na unacheza unaonekana. Lakini la pili, tunahitaji maendeleo Yanga isimame kwa miguu yake. Umeona mfano wa kadi.
Mfano kadi. Saidi Hamza.
Shilingi 20.
Shilingi 20.
Ada. Je, Yanga itakwenda kwa mipango hiyo? Hii hapa. Hii moja kuongezeka sasa hivi. Elewa vizuri. Umeona sasa leo kadi hii kabla sijaifungua sasa hii naijua hii ya William Boko. Hii ya mwaka 87 hii. Na ukienda kwenye maandiko uliyochungulia utaikuta. Yaani kabla sijaigusa mimi najua hiyo imetolewa chini ya William Boko.
Ndio.
Umeelewa? Sasa leo mtu akienda mahakamani akishika hivi, anasema mimi mwanachama wa Yanga nimekuja kufungua kesi. Sasa kwa kuwa mahakama na wao hawajichunguzi, wanakubali. Hapa sinaonekana logo ya Yanga hapo. Sasa vitu hivi sio sahihi.
Saidi Hassan. Motisha.
Hii ya Madega kabla sijaigusa.
Bei gani?
8,000.
Umeelewa eh? Sasa ndio maana nasema wawe wa kweli.
Ada 8,000.
Walizike.
15 mpaka 19.
Tufikie mahali tuthamini klabu yetu.
Kadi ilikuwa shilingi 20.
Hii wametoa tu taharuki nyingi watu bila kujielewa, lakini jambo sio kweli. Hilo kubwa la msingi, klabu ina mwanasheria, mwanasheria taifa hiyo. Yanga iko salama na uongozi uko sahihi madarakani kwa matakwa ya kikatiba.